الفصل الرابع في بيان حكم تعظيم التماثيل والنصب التذكارية. في بيان حكم تعظيم التماثيل. Katika fasl ya nne atazungumza Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala na kubainisha hukumu ya kuadhimisha mapicha ama masanamu, kuyaweka kama ukumbusho. Qala tamathil jam'u timthal wa huwa as-suratu al-mujassama ala shakli insanin au hayawanin au ghayrihima mimma fihi ruh. At-tamathil ni wingi wa timthal, nayo ni sura ambayo ni mujassama iliyotengezwa katika shakli ya mwanadamu au hayawani au chochote kilichokuwa na roho. والنصب في الأصل العلم وأحجار كان المشركون يذبحون عندها. نصب katika asl ni alalam, sehemu ambazo au mawe ambayo washirikina walikuwa wakichinja katika sehemu kama zile. والنصب التذكارية تماثيل يقيمونها في الميادين ونحوها لإحياء ذكرى زعيم أو معظم. Na masanamu ya ukumbusho, sema ni masanamu yanayowekwa katika viwanja au sehemu mbalimbali ili kukumbusha watu mtu wanayemuadhimisha, kama kwa mfano rais ama mtu wa zamani, wakachonga picha yake kisha wakaweka sanamu lake ili watu wakumbuke kila wakiona. ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من تصوير ذوات الأرواح. Mtume صلى الله عليه وسلم ametahadharisha sana kutokamana na mapicha ya wale walio na roho. Wala siyama taswir almu'azzamin min albashar kalulama walmuluk walubad walqada warruasa. Na haswa haswa mapicha ya wale wanaoadhimishwa katika wanadamu, wanawavioni, wafalme, watu wa ibada, viongozi, maraisi. Sawaun kana hadha at-taswir an tariqi rasmi as-sura ala lawhatin au waraqa. Na hapa hukumu yaingia iwe sawa ni kuchora ile picha kwa mkono kwenye bao ama kwenye karatasi au jidar au thawb au kwenye ukuta au kwenye nguo, au an tariqi al-iltiqat bil alati ad-daw'iyya al-ma'rufa fi hadha az-zaman, au kuchukua picha kwa ala inayojulikana leo, picha ile ambayo sisi huitumia siku hizi, ile pia yaingia katika hii hukumu. Au an tariqi an-naht, kwa kuchonga ile picha pia, wa binaa as-sura ala hay'ati at-timthal, ikawa ile picha itawekwa na 3 dimension kama mfano wa sanamu. Yote haya yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. ونهى صلى الله عليه وسلم عن تعليق الصور على الجدران ونحوها. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kubandika picha katika kuta na sehemu nyinginezo. Wa an nusb at-tamathil, kuweka yale masanamu amekataza. Wa minha an-nusb at-tadhkariyya, yale masanamu yanayowekwa ya ukumbusho. Lianna dhalika wasilatun ila ash-shirki, yarhamkallah, kwa sababu ni njia ya kuwapelekea watu katika shirki. Fa inna awwala shirk hadatha fil ard kana bisababi at-taswir wa nasb as-suwar. Shirki ya kwanza iliyotokea katika hii dunia imetokamana na mapicha, kuweka masanamu ya sura za watu katika watu wema. Wadhālika annahu kana fi qaumi Nuh rijal salihun, katika watu wa Nuh kulikuwa na watu wema kwa qaumu Nuh. Falamma matu hazina alayhim qaumuhu, walipokufa wale watu, watu Wao walihuzunika sana. Faauha ilayhim ash-shaytan, shaytani akawaletea wahi, an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wasammuha biasmaihim, wekeni masanamu katika sehemu walizokuwa wao wakikaa sana, kisha yale masanamu muyaite kwa majina yao. Fafa'alu walam tu'bad, wao wakafanya, hakuna aliyeabudu, hakuna aliyekuwa akiabudu, wakafanya tu wakaweka. Hata idha halaka ulaika wa nusiya alilmu, walipoondoka kile kizazi ambacho kilichotengeza yale masanamu, walikuwa wao wajua ni masanamu, wameyaweka kwa ukumbusho. Kama vile leo mtu ana shekhe wake ampenda, ampige picha kisha amweke mlangoni kwake. Sio ufanye hivyo watu, mweka mlangoni pale, yeye wajua huu ni shekhe wangu tu, vile nampenda namweka pale mlangoni. Lakini wanaokuja baada yao sasa, ile ilmu ikasaulika, walivyoondoka kizazi, ubidat, yale masanamu yakaabudiwa. Na leo pia ni hivyo hivyo, tushawasikia ambao husema yule shekhe picha yake imewekwa pale, kule aliko aniona, kule aliko aniona. Hadhramut yafanyika Tarim, sema huyu shekhe picha yake tunaiweka hapa, kule aliko hatuona. Sasa hatuko mbali, ni hapo hapo tu. Naonyesha ule uharamu. Mtu aweza kusema lakini hiyo vipi, mbali sana, lakini ndivyo inavyofanyika. Walamma ba'atha Allahu nabiyahu Nuhan alayhi salam ينهى عن هذا الشرك الذي حصل بسبب تلك الصور التي نصبت امتنع قومه من قبول دعوته. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam kwenda kuwakataza watu wake kutokamana na shirki ambayo iliyosababishwa na nini? Na yale masanamu aliyotengeza na picha za wale watu wema. Watu wake walikataa kukubali ile da'wa aliyokuja nayo. Waasarru ala ibadati tilka as-suwar al-mansuba allati tahawwalat ila awthan, wakawa ni wakakamavu wa kushikamana na kuabudu yale masanamu yaliyochorwa katika sura ya wale watu waliofariki. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. وهذه أسماء الرجال الذين صورت لهم تلك الصور. Na haya ni majina ya wale watu wema ambao waliochorwa katika yale masanamu picha zao, ala ashkalihim ihyaan lidhikrayatihim wa ta'dhiman lahum, kuhuisha ukumbusho, kuwakumbuka na kuwaadhimisha. فانظر ما آل إليه الأمر بسبب هذه الأنصاب التذكارية من الشرك بالله ومعاندة رسله. Tizama mwisho wake, yani imekuwa ni sababu haya masanamu ya ukumbusho watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia mitume inadi. Mimma sababa ihlakuhum bitufan wa maqtuhum 'inda Allah wa 'inda khalqihi, imesababisha mpaka wakaangamizwa watu wa Nuh, wakakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mima yadulluka ala khuturati at-taswir wa nasb as-suwar, yote hii ya kuonyesha hatari ya kupiga mapicha na hatari ya kuweka yale mapicha. Walihadha, msidanganywe mtu akakwambia hii ilikusudiwa picha ile. Sikiza maneno ya Mtume sallam, la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-musawwirin, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani wale wenye kupiga mapicha. Wa akhbara annahum ashaddu an-nasi 'adhaban yawm al-qiyamah, na akatueleza kuwa watu watakaoadhibiwa zaidi siku ya kiyama ni wao. Wa amara bi tams as-suwar, akaamrisha tuziharibu hizi picha. Wa akhbara anna al-malaikata la tadkhulu baytan fihi sura, malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake kuna picha. Kullu dhalika min ajli mafasidiha, yote hii ni kwa sababu ya mafsada makubwa yanayopatikana katika mapicha. Wa shiddati makhatiriha ala al-ummati fi aqidatiha, na Hatari yake kubwa juu ya umma katika itikadi yao. Fa inna awwala shirkin hadatha fil ardi kana bisababi nasbi suwar, shirki ya kwanza iliyotokea katika ardhi ilikuwa ni kwa sababu ya haya mapicha. Wasawaun kana hadha an-nusb lis-suwar wat-tamathil fi al-majalis, na iwe sawa haya masanamu, haya mapicha yamewekwa katika vile vikao au almayadin au katika viwanja au alhadaiq au katika mabustani, fa innahu muharramun shar'an, ni haramu kisheria, li'annahu wasilatun ila ash-shirki wa fasad al-aqida, kwa sababu ni njia inayopelekea kuharibu aqida ya watu na kuwapelekea katika shirki. Wa idha kana al-kuffaru al-yawm ya'maluna hadha al-amal li'annahum laysa lahum aqida yuhafidhuna 'alayha, ikiwa makafiri leo wayafanya mambo haya ni kwa sababu hawana aqida wanaohifadhi wao, hawana aqida. فإنه لا يجوز للمسلمين أن يتشبهوا بهم ويشاركوهم في هذا العمل، haijuzu kwa waislamu kuwaiga hawa watu na kushirikiana wao katika kazi hii, hifadhan ala aqidatihim allati hiya masdaru quwwatihim wa sa'adatihim, ili kuihifadhi aqida yao ambao ndiyo masdar ya nguvu zao na ndiyo masdar ya kufaulu kwao. Wala yuqalu inna an-nas tajawazu hadhihi al-marhala wa arafu at-tauhid wash-shirk, wala watu wasiseme watu hii stage washapita wajua tauhid na shirk. Na kuna mmoja asema haya mambo yashapitiwa na wakati, tuzungumze mambo ya maana. Nyinyi mketi msikitini, picha haramu, picha haramu, nyinyi mna nini? Yatakana mashekhe wakija kutoka nje wawekewe picha kama pale bridge, Sheikh Sudesi waja bana, picha yake kubwa iwekwe pale, ama fulani iwaja, ili Waislamu wajue, kisha iwafanya na istihza. Munketi picha haramu, picha haramu. Masala ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم asema ni mal'un mwenye kuyafanya, ashaddu an-nas adhaban yawm al-qiyamati musawirin. Kisha mtu yafanya mzaha na kufanya istihza na kuwabeza wale wanaosema hizi picha ni haramu, lakini ma ala rasuli illa albalagh. Hata mitume walivyotumilizwa waliambiwa wabainishe, na ambaye atafuata atafuata kwa maslahi yake mwenyewe, na ambaye atawacha amewacha kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kuitia kwenye hasara. Hata pia haki Allah subhanahu wa ta'ala isema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Kuna mawili hapo. Tuseme kwa mfano kuna ikhtilaf katika masala ya picha. Mfano tuchukulie mfano, na sisi tunaona hadithi 17, lau kama nitazitaja hapa hadithi 17 Mtume sallam alani, aonya, ataja adhabu ya wale wenye kupiga mapicha. Ukaambiwa haya masala yana ikhtilafu baina wanaovyuoni, mfano, kisha ukatajiwa hadithi 17 hizi katika uharamu wa mapicha na laana na adhabu. Ipi bora zaidi, ni kuacha ama kufanya kisha ukawa una wasiwasi? Bora uache, sio uache, kesho ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hauna mahesabu, sio kesho waenda una wasiwasi, sasa itakuwaje yale mapicha tulipiga sisi? Wewe wacha, kisha utasalimika inshallah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini uliwacha? Kwa sababu niliogopa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutishia sana dhidi ya haya mambo, ili tuyawache. Lakini usio utafanyia watu sahali, ama ukawa wewe ndio mlinganizi, kisha kila siku kwenye Facebook wabadilisha picha. Upo leo nshika kalamu wajifanya wafikiria kwenye meza, kesho nshika kitabu wajifanya wasoma, kisha upigwe picha. Siku nyingine wajifanya watu wa vitabu kwenye maktaba ati waangalia, upigwe picha. Mashallah, yani na wajizijua mapozi yale, sababu kazi yake kila siku apiga picha, kila siku. Au atapiga picha yuko haji mtu amvaa ihram, hapa ndio katika hali ya kumaliza haji yetu. Au yofanya umra apiga picha, watuonyesha nini wewe? Hii kama siri ya nini? Ikiwa wewe ulifanya ibada, baki nayo mwenyewe. Ama yuwaswalisha, anambia jamaa, wewe sasa kaa pale univute video. Mtu aswali, mvuta na video yuwaswalisha, Akimaliza kisha itie kwenye Facebook, angalie hiyo best of the best. Ushaiona hiyo? La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Haya ndio yanafanyika. A'ma yaqudu basiran la aba lakum qad khaba man kanat al-umyan tahdihi. Kipofu ashika mkono wenye kuona awaongoza, anaangamia yule ambaye ankubali kipofu amshike mkono ampeleke. Ni hatari kubwa ndugu zanguni. لأن الشيطان ينظر للجيل المستقبل حينما يظهر فيهم الجهل. Shetani hawaangalii nyinyi, aangalia kizazi kitakachokuja. Wale wakija watakuwa ni wajinga, hawakusoma, kwa hivyo watarudi katika yale ambayo yeye anayoyataka. Kama amila maa qaumi Nuh lamma mata ulamauhum wa fasha fihim aljahl, kama vile watu wa Nuh walivyokufa wanaovyuoni wao, ujinga ukaenea, watu wakaabudu. Walianna alhayya la tu'manu alayhi alfitna, na maadamu uko hai haujaaminisha kuwa wewe hautaingia katika fitna. Maadamu roho iko, hatujui kitu gani chaweza kufanyika. Kama qala Ibrahim alayhi salam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Je, aliyevunja masanamu nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa mkono wake mtukufu akayavunja masanamu na akawasimamishia hujja watu wake juu ya uovu wa kuabudu masanamu, na pamoja na hayo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na kuabudu masanamu. Qala ba'dhu salaf wasema, wa man ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim, ni nani ameaminisha kutokamana na balaa baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam? Ikiwa Ibrahim alijiogopea nafsi yake, sisi tuwe vipi? Na huu ni mtume wa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi kutokamana na kufanya shirki, na bado ajiogopea nafsi yake. Kwa hivyo, kwa ufupi, kupiga mapicha, kutengeza masanamu, kuweka mapicha ya wanyama na mengineo, ama vitu visivyokuwa na roho, la basi, miti, majabali, haya hana neno, piga paka uchoke, hukukatazwa kabisa ile picha. Kama wataka vitu vizuri vizuri kuona, ukisafiri, ukienda mwituni, piga picha ya ile miti mizuri mizuri, piga picha ya majabali, mito, bahari, hiyo kukatazwa. Lakini kilichokuwa na roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Ikiwa sisi tufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtii katika kila lilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu musta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.